Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Biteko aibana TANESCO, habari katika ukurasa wa 7. Mtwara Lindi, matumaini kibao ziara ya Samia, wafurahia miradi ya mabilioni kufungua fursa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Serikali tayari kuwapokea kidato cha kwanza 2024, habari katika ukurasa wa 2. Mkutano wa vyama uwaja na maazimio 15, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika House Girl atoa ushahidi mauaji ya dada wa bilionea Msuya, habari katika ukurasa wa 7. Bunge lataka wadaiwa MSD walipe haraka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Umi aagiza majengo hospitali kongwe yakamilike, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Alhamisi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano wa demokrasia, sababu za Chadema kususia za wagumzo. Washiriki mkutano wa baraza la vyama vya siasa wadai kutoshiriki kwake kuna kuhamisha juhudi za maridhiano. Yenyewe yajibu ikisema hizo ni ghiliba za kutaka waonekane hawana utayari wa maridhiano ya kitaifa. Yasema itaanika kila hatua iliyofikiwa katika majadiliano na serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika jukwaa la uwezeshaji wanawake kidijitali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Viongozi Afrika wanavyogawa nyadhifa za juu kwa watoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Gazeti hili likipambwa na picha ya Rais Yoweri Museveni, Paul Kagame pamoja na Mnangagwa. Mwananchi limeandika kiuta kwa fukuta, vigogo matatani wakidaiwa kuuza kinyemela, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Uwezeshaji bima ya buku, neema mpya kwa bajaji bodaboda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mchakato wa katiba mpya paswa kichwa, wajumbe baraza la vyama vya siasa kila mmoja asema la kwake. Jusu ataka sheria ya jeshi la polisi bungeni, Cheyo Wasira wadema cheche, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wanasiasa zingatieni sheria kwenye mikutano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika washiriki 600 ushiriki kongamano la uwezeshaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mgombea ubunge Mbarali atoa ahadi zenye neema, undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Biteko ahidi ushirikiano na mashirika ya kimataifa, habari katika ukurasa wa 5. NMB MCL wazindua jukwaa la uwezeshaji wanawake kidijitali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Korea Kaskazini yaunga mkono vita vya Putin nchini Ukraine, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika maono ya Samia yalivyochochea kutungwa kwa miongozo ya watoto wenye mahitaji, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, ripoti ya uchunguzi, mikopo 10%, wakopaji waanika ulaji vigogo halmashauri, wadaiwa wanamtandao wa rushwa, asiye na ndugu kupata mtihani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Biteko hatua TANESCO na angalizo kali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wanasiasa waafikiana mambo 15 ya kufuata, habari katika ukurasa wa 2. Makofi ya shavuni, meno kung'olewa holela, chanzo kwa mtoto kwa kiziwi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo, ajira 2500 zaja, makaa ya mawe Mchuchuma, habari katika ukurasa wa 2. Waziri Chana ashauri mbinu za kukwepa migogoro kimkataba, habari katika ukurasa wa 3. Watoto 500 wasubiri upasuaji moyo JKCI, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika Yanga yaifuata Elmereki kibabe, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maagizo matano Biteko TANESCO ataka changamoto za upatikanaji wa nishati ya uhakika ziondolewe, akemea makundi, aonya wanaowaza vyeo, wasisitiza ufanyaji kazi wa tija. Habari katika ukurasa wa pili. Waziri apiga stop wanufaika feki TASAF, kibano cha FCC udhibiti bidhaa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hali ya siasa nchini shwari, habari katika ukurasa wa 3. Madhara yanayopatikana watumiaji vinywaji vyakula vilivyowekwa juani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika vituo vya afya kufanyiwa ukarabati mkubwa Zanzibar, Rais Samia apongezwa kuteuliwa mjumbe GCI, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha Samia kutikisa Mtwara, Lindi, kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kutatua kero. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Rais Samia, tumejiandaa kuwapokea kidato cha kwanza, asema miundombinu yote imekwisha kamilika. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yaweka msisitizo maadili makao ya watoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lissu atimkia Ulaya baada ya kuharibu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika bei ya petroli Tanzania nafuu kuliko nchi 10 barani Afrika. Habari katika ukurasa wa pili. Michezo, Chama aongeza mzoka Simba Sports Club. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mtwara yajipanga kumpokea Rais Samia, UVCCM wafanya maandamano ya amani, ishara ya kumkaribisha, waeleza mambo makubwa yaliyofanyika katika mkoa huo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Biteko aiagiza TANESCO kuhakikisha umeme wa uhakika unapatikana. Bahati ataja ardhi, maji, umeme na miundombinu Mbarali kuwa vipaumbele vyake. Serikali yawataka wawekezaji wazawa kuleta maendeleo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanahabari limeandika Tundu Lissu atimua vumbi hadi mkia Ubelgiji. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Biteko awafunda TANESCO, awataka wajitafakari watimize matarajio ya Tanzania kwao kwa kuwapa umeme. Awaeleza dhamira ya Rais Dr. Samia kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya umeme bila kusuasua. Awataka wafanye kazi kwa weledi na ufanisi mkubwa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania washiriki mkutano wa COFEC nchini Korea Kusini. NMB MCL wazindua jukwaa la uwezeshaji wanawake kidijitali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. NEMC watoa tamko wamiliki wa mabaa kuacha kelele mara moja. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Rais Samia kufanya ziara Lindi na Mtwara kesho. Habari katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kipa mpya Simba ana jambo lake, Robertinho ataka rekodi jeshi la paa na matumaini Inonga Chama habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Yanga wala kiapo mashabiki Kigali kukamuliwa laki. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Prisons yaivimbia Kitayose, kilichowakuta marefa wa Bongo Afcon. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa hili mashujaa mtakoma. Fei Dube mambo fresh. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika vita ya top 4 imerudi kwa upande wa Chelsea inaondolewa na Mauricio Pochettino. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL kesho Ijumaa ni KMC vs JKT Tanzania, mchezo unapigwa saa 8 kamili mchana Uhuru Da. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tulitazame sasa gazeti Sportextra lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo, ikitua Kigali, Yanga yaitikisa El Merreikh, wenyeji wa pagawa mastaa wala kiapo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba hii noma yawamaliza wa Zambia nje ya uwanja, yanasa mbinu zao zote, kikao kizito chafanyika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Max bado na jambo lake, Yanga Firi Chama waibeba show Zambia. Lakini pia gazeti hili limeandika Aucho Aziz Ki waliamsha Rwanda, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani kwenye kurasa zake za nyuma. Gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika Yanga Simba vita ugenini, Stars yaanza kujipanga mapema, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi ya Championship mubashara TV3, Southgate amkingia kifua Maguire, habari katika ukurasa wa 22. Mwakinyo amtaka Kiduku kwa masharti, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga Sports Club yaifuata Elmereke Kibabe Nzengeli, ahidi makubwa uongozi wa watu wa hofu mashabiki. Habari katika ukurasa wa 23. Ushindi wa Simba utapatikana hapa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Southgate ya shangaa wanaomtusi Maguire, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika huyu hapa Chama aongeza mzoka Simba Saido kuifuata timu Zambia, Yanga kuiteka Kigali kwa muda, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndani ya gazeti hili limeandika Cameroon Namibia zafunga hesabu AFCON 2023, Star Times yatoa milioni 613 kurusha live championship, Bellingham ang'ara England ikiwa 3-1. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chama Firi wapewa kazi maalum Simba. Robo fainali, hatua ambayo Simba iliishia katika ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita. Gazeti hili limeandika Pogba kuvunjiwa mkataba Juventus, habari katika ukurasa wa 22. Kina Benzema dimbani leo, habari katika ukurasa wa 23. Mwakinyo amvutia kasi Mkenya, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Diarra Aziz Ki waiwahi Elmerek, habari katika ukurasa wa 23. Odegaard afurahia maisha Arsenal, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga Simba Sports Club kukwea pipa leo kuwafuata wapinzani kwa kishindo, milioni 613 kuonesha championship miaka mitatu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira, michezo na burudani. Tulitazama gazeti Mwanahabari lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika ligi ya NBC kuoneshwa kwa milioni 613 miaka mitatu, Tanzania kushirikiana na Morocco katika michezo, kocha mkuu Uganda Sledovic Milutin Micho aweweseka Tanzania kuingia AFCON. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari Alhamisi ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Elmereke tumbo joto Gamondi awavuruga, ligi ya NBC Championship kuoneshwa TV3, Hersi amtembelea mwenyekiti Yanga, Diamond bado ni kurasa kwa wasanii. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kutoka hapa Live TV.